Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo letu zuri. Na leo katika upendo wa Mungu unaozidi wasiwasi, tujifunze kwa habari ya sikia kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa 13, na tamani nikufungulie tu. Neno la Mungu linasema, maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Nini ambacho kimesababisha hizi hofu kwa huyu mtu? Amesikiliza mashauri ya watu. Watu wameshauriana juu yake, watu wamesema wamemsingizia. Like, huyu amefanya hiki kitu ambacho it wasn't true, hakikuwa kweli. And so anasema alipoyasikiliza hofu zikamtanda. Kila sehemu akiangalia ni hofu, ni hofu, ni hofu. Na nafikiri hofu ni inamfanya mtu anakuwa mtumwa. Yaani unakuwa kama unaitumikia hofu. You want to make this step, unaona I cannot go. Unataka uende step hii, unaona hata hapo siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Kuna information, kuna taarifa ambazo umezisikiliza ambazo instead za kukuruhusu wewe kutoka na kuendelea kupiga hatua, zimekufanya ukazungukwa na hofu kila upande. And so mtu wa namna hii hawezi kufanya chochote, hawezi kuendelea. Lazima asikie kutoka kwa Mungu. Dunia kama dunia ina tabia ya kutusikilizisha vitu ambavyo sio vya Mungu. Yaani Mungu huwa ana sauti yake ambayo anatupa guide ya neno lake. Lakini pia na Mungu ana sauti yake ya neno lake, lakini pia dunia ina tabia ya kutusikilizisha vitu vyake ambavyo most of them viko contrary na neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa 8, basi angalieni jinsi msikiavyo. Tunatakiwa tuwe makini, sio tu kuwa makini, lakini kuwa na umakini kiasi cha kuweza kufanya uchaguzi. Nisikie nini na nisisikie nini, nisikilize nini na nisisikilize nini. Ukifikia kwamba unaweza ukafanya uchaguzi, unaweza ukaguide hata taarifa ambazo zinakufikia. Watu wanaweza wakawa wamefanya kweli ni masingizio, wamekusingizia. Watu ni kweli wanaweza wakawa wamefanya shauri juu yako ambayo mashauri yenyewe wakawa ni mabaya. Lakini ukiwa umeshachagua mimi ninamsikiliza Mungu, mimi kuna aina yangu ya taarifa, mimi nina chanzo changu kinaitwa neno la Mungu. Sitaki sana kusikia kutoka kwa watu kwa sababu watu wana namna yao, wana mfumo wao wa taarifa ambao siku zote huwa unakuwa ni kinyume na mfumo wa sauti ya Mungu. Sauti za watu zinalengaga sana sana kukatisha tamaa, kukuondoa kwenye kile ambacho umekipa focus au umekiwekea kazo. Let me say that. Kuna msemo watu wanasemaga hivi kwamba sauti ya wengi ni sauti ya watu, ni sauti ya Mungu. Sijui ni verse kutoka wapi, lakini sio mara zote sauti ya wengi inakuwaga sauti ya Mungu. Sio mara zote, ni mpaka pale ambapo mtu ameweza kufanya utambuzi like hii sauti, amekuja mtu wa kwanza akaniambia jambo hili, kaja mtu wa pili kaniambia jambo hili, kaja mtu wa tatu na wa nne wakaniambia the very same thing. Hii ni sauti ya Mungu. Lakini sio mara zote kweli inakuwaga sauti ya Mungu. Ninakumbuka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, wale watu waliokuwa wameenda vitani pamoja na Daudi walikuwa ni wengi. Waliporudi vitani, wanakuta vitu vyao vimeshachukuliwa mateka, wake na watoto wameshachukuliwa mateka. Sauti ya wengi ilikuwa inasemaje? Walipolia wakamaliza kulia, sauti ya wengi ilikuwa inasema tumpige mawe afe, tumpige. Daudi huyu huyu ambaye anaandika hizi habari, huyu huyu mfalme Daudi anaandika zaburi nyingi, huyu ndo sauti ya wengi ilisema tumpige kwa mawe ili afe. Haikuwa sauti ya Mungu. Ni mpaka Daudi aliposema ngoja nikaulize kwa Bwana, na akatoka akachukua naivera akavaa akaenda akamuuliza Bwana, niwapandie watu hao? Nikiwapandia nitawapata? Na Bwana akamwambia nenda. Most of the time tunapokuwa tunatafuta sauti ya Mungu, tunatafuta tu ile nenda, kwamba mimi nimekuamuru nenda. Ukienda utawapata, ukienda utawakuta.
Utavipata vitu vyako, utafanya hiki. Kama hatujapata go on, endelea mbele kutoka kwa Mungu. Haijalishi ni wanadamu wangapi, hata wakiwa ni wengi. Wanaweza wakawa wengi kama wale manabii, lakini wote wasitabiri vya ukweli. Mikaya peke yake asimame na kusema mimi niko kinyume na hao. Anachokisema Bwana ni hiki. Mungu akiongea kwamba anachokitaka sio tena kukupa hofu. Mungu akiongea anachotaka ni kukuonyesha upendo wake kwamba mimi siko, I am not in the same line with any bad things that you encounter. Siko mstari mmoja na shambulio lolote libaya ambalo nakupata. Sijui ni ugonjwa au sijui umefilisika ama sijui umefukuzwa kazi au umefanyaje. Mimi siko pamoja nao. Ndio maana muda wote yeye yuko kwa ajili ya kurestore, muda wote yuko kwa ajili ya kurejeza. Ndio maana nasema hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, kuna sehemu ambazo unapita you see like, mbona hapa hakuna Mungu kabisa, lakini Mungu anasema atakuwa pamoja nao. Ndio maana ukipita kwenye taabu nyingi anasema nitakuwa pamoja naye taabuni. Ndio maana ukiona sehemu hakuna msaada wote, mwimba Zaburi ya 121 akasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada utatoka wapi? Afu anasema msaada wangu, nimekumbuka, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo haachagi mguu wangu usogezwe wala hasinziagi anavyonilinda. Tunapokuwa na taarifa nyingi za Mungu, tunapunguza kelele na sauti nyingi za wanadamu au za mazingira, ambazo zote hizo huwa zinatuvuta kwenye kuhofu, kwenye kuogopa. Lakini sauti ya Mungu peke yake inatuvuta kwenye kumwamini Mungu, kwenye kumpenda Mungu. Usiogope kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatuokoa na mitego ya adui. Na amini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.